Uchimbaji wa madini. Sasa tumeendelea zaidi pale ambako tunakuja kujenga na viwanda vinavyochakata madini yenyewe. Hizi processing plant za hizi za elution tumeanza kuziona sana kuanzia mwaka 2016 17, zile ambazo sasa zina teknolojia, lakini sasa tuna improve zaidi. Rais wetu hayati Dr. Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano alitoa maelekezo serikalini kwamba sasa tuwaruhusu watu kujenga smelter, na baada ya kuwa tumetoa tangazo tukapata kundi kubwa sana, lakini wote wameishia. Tunashukuru kwamba hatua hii sasa tumeanza kuadopt sisi wenyewe badala ya kuwategemea wale waliokuja kujitokeza lakini hawakuja, na huwezi kujua kwa nini hawakuja. Wakati mwingine wanapogundua hapa na rasilimali kuwaletea teknolojia hiyo, hawezi kuruhusu, wangependa iende kwao ili wewe uende kwao ukaprocess huko, na hizo mbinu kadhaa ambazo Watanzania wengi wameathirika kwa kuibiwa. Leo tunapokuja hapa kama ambavyo mmesikia maelezo aliyotoa mkurugenzi na technician wake, process iko wazi kabisa. Kwanza kuna hatua ya awali kutoka huko mgodini, watu wanaozesha, wanaingiza kwenye carbon na kuja hapa carbon kwa ajili ya process ambayo inamhakikishia yule mwenye madini yenyewe kwamba atapata matokeo anayoyatarajia. Maelezo unayopata hapo mpaka kule chini ni maelezo yanaonyesha teknoloji hii ni ya hali ya juu, lakini leo ipo tunayo hapa Chunya, na uwekezaji huu ni wa Mtanzania mwenzetu. Amefanya kazi kubwa kutafuta uwezo, amenunua mitambo ambayo tumeiona wote, lakini tumeenda kwenye chumba ambacho sasa anatoa na madini, lakini mzuri zaidi ameenda mbali zaidi. Ziko elution plant ambazo end results kule kunakuwa na moshi unatoka, ambayo kukiingia huku una madhara makubwa. Sasa mwekezaji wetu ametuambia teknolojia hiyo ipo na mimi nimeanzilisha, katupitisha kule nyuma mahali ambako moshi unaingia unakuwa absorbed na hatimaye unapata fresh air kule nje badala ya ile ambayo watu wengi inawakwaza na wanakohoa. Ushauri wangu na wito wangu kwa wale wote wajasiriamali wadogo ambao mnajishughulisha na madini, ili mpate matokeo mazuri ya kupata madini yenye thamani, yenye ubora, ileteni hapa Giant Elution Plant ili mpitishe kwenye mashine hizi sahihi na za uhakika, ziende kwenye smelter zetu kule ndani, upate madini yenye thamani kubwa. Nimeona hatua ya mwisho ya ile madini. Kwanza nimefurahi kuona process ya
Inapatikana baada ya kufanywa plantation kutoka plant, kuanzia kuchimbwa, kuanzia kwenye miamba, kusagwa kwenye makarasha, hatimaye wanaita kuozesha na kutumia chemicals mbalimbali, cyanide, caustic na nyinginezo ambazo zinasababisha ile dhahabu kushuka, kuchujwa kwenye ule unga uliosagwa kutokana na ile miamba na kutiririka kwa mtiririko wa maji na kuelekea kwenye sehemu ya carbon inapo apply pale kwa ajili ya kukamata tena dhahabu, ambayo ile carbon ikishashika ile dhahabu ya kutosha ndio inakuja elution hapa tulipo kwa ajili ya kuchomwa ili kuweza kutema ile dhahabu iliyokamatwa kule plant.
Kwa hivyo every masaa 2 tunaingia, tunaamsha, tunaingia kwenye mashine kukagua kama kuna any problem au vipi, alafu tunarudi tena kupumzika.
Shughuli hakuna kuaminiana.
Shughuli hii hamna kuaminiana.
Wakati hatujawa na masoko, tulikuwa kwa siku tunakuwa kwa mwezi tunakusanya kilo 20 tu. Lakini sasa hivi baada ya masoko kuanza tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2019, kwa mwezi tunakusanya kilo 250 mpaka 300. Na hii imepelekea mpaka tarehe ya leo Tuseme jana tumekusanya zaidi ya tani 6.4 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 719.6. Lakini serikali kupitia hizo tumepata zaidi ya bilioni 43.2 ambayo kwa ajili ya mrahaba, lakini bilioni 7.2 kwa ajili ya ada ya ukaguzi. Kwa hiyo ukijumlisha serikali imepata zaidi ya bilioni 50.3. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia haya masoko ya sasa ambayo yameanzishwa kwa namna moja au nyingine, maana yake ni kwamba hata mabadiliko makubwa kwa wananchi yameonekana sasa, na ndio maana hata Chunya inazidi kupaa kiuchumi. Katika hela hiyo service levy peke yake tumepata zaidi ya bilioni 2.1. Kwa hayo yote ni mafanikio makubwa sana kutokana na uanzishaji wa masoko ya madini katika maeneo yetu haya. Na mwanzoni tulikuwa wilaya ya mkoa wa Chunya tu peke yake ndio ulikuwa una madini. Sasa hivi hadi mkoa wa Mbeya nao umeanzishwa madini ambao kuna RMO wake na hapa kuna RMO wake wa madini. Kwa hiyo ukiangalia hizi takwimu nilizozitoa ni za mkoa wa Chunya tu peke yake. Bado mkoa wa Mbeya nao kwa upande wa Mbarali nao kuna madini yameanza. Lakini pia hata hivyo tuna vikosi kazi viwili ambavyo vinafanya kazi ya kukabiliana na utoroshaji wa madini. Kuna kikosi kazi cha mkoa na kikosi kazi cha taifa. Kwa hiyo taifa na mkoa wanaungana, wanafanya kazi pamoja. Na ndio maana ndani ya wiki mbili ulizosema ni kwamba tumekamata zaidi ya gramu 900 yenye thamani ya zaidi ya milioni 117 nazo zimetaifishwa.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment. Twenzetu mjini na Global TV Online. Mchongo uko hivi: utaleta video yako ofisini kwetu au kuituma kupitia email ya idara ya muziki, kisha itapandishwa YouTube ya Global TV Online, na kadri inavyopata watizamaji wengi zaidi ndivyo unavyojiongezea nafasi ya kupata mkwanja. Wasiliana na idara ya muziki kupitia 0686 030 669 na 0659 190 090 au email yetu muzikiglobaltv@gmail.com.
Freak out, yo.
Mjini kutamu wewe, twenzetu mjini.